Majina naitwa Crispin Kakwaya, ni mwenyekiti wa kamati ya usajili na mashindano wa Stand United iliyoteuliwa na DC Mtatiro kama tunakumbuka. Kwanza kabisa tunashukuru kwa zoezi hili la uzinduzi wa jezi ambao limefanyika hapa. Ilikuwa ni kiu kubwa sana ya wanajamukaya. Kama mnavyojua, hii ni timu ya chama la wana wa stendi zote Tanzania ambao makao yake makuu ni hapa Shinyanga. Kwa hiyo stendi za hapa Shinyanga ndio ziko makao makuu ya club, lakini stendi zote za Dar es Salaam, Mwanza, Simiyu na kwingine kote timu yao ndio hii chama la wana. Kwa hiyo tuna furaha, tulikuwa tukienda maeneo tofauti tofauti, wanatuuliza jezi vipi kwenye social media zetu, ukiangalia kwenye comments pale kila eneo jezi jezi. Kwa hiyo tukasema mashabiki na wanachama pamoja na wapenzi wa stendi basi jezi zao wazipate na zenye ubora, lakini kwa bei ambayo mtu wa stendi, kwa sababu tunaamini mtu wa stendi ni mtu wa kipato cha level ya wastani, bei yake lazima irange humo kwenye 25, jezi yenye quality lakini kwa price ambayo mtu yoyote anaweza kununua.
Nadhani kwa kuja kwa jezi hizi sasa italeta hamasa zaidi kwa wana Shinyanga kuielewa ama kuipenda zaidi Stand United.
Yes, nafikiri ukivaa jezi unapovaa kitu original cha timu yako unayoipenda, maana yake unajihusisha moja kwa moja na timu yenyewe. Kwa hiyo binafsi sisi pamoja na kamati kwa ujumla tunaamini kwamba uzuri wa jezi hizi, ubora wa jezi hizi kwa price ambayo tumeweka 25,000 kwa jezi moja, na ukizingatia na namna matokeo ya timu so far tunavyokwenda, tumepoteza mechi moja tu tangu tumeanza kucheza ligi, tuna mechi nne, tukipata matokeo kwenye mechi mbili, pointi tatu tatu, ugenini pia tumepata matokeo. Kwa hiyo unaweza ukaona timu inakwenda vizuri, na ukiambatanisha na jezi hizi ambazo zimetoka ambazo na zenyewe ni nzuri na timu jinsi ilivyo, naamini wakazi wa Shinyanga na wakazi wote ambao ni watumiaji wa stendi zote Tanzania watakuwa wanajua timu yao inaendelea vizuri.